Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu za Babu Haji, soda yangeni, asante sana. Bila kumsahau bwana Soda yuko hapa, nitamgonga kidogo. Asante sana. Napenda kuwapa pole kwanza kwa wale ambao mmenimisi, ni muda mrefu hatujaonana wala hatujawasiliana. Nilikuwa nikiandaa vitu hizi vitu ni pete ambazo pete hizi ni pete za viumbe. Pete hizi ni pete ambazo zina wamiliki wake na ni pete ambazo zina alama yake. Alama ni kidogo, lakini zina mambo makubwa na makubwa zaidi. Tawashereheshea pete hii inafanya kazi gani, na pete hii inatumika namna gani, na pete hii ni pete ambayo ina uwezo wa kiasi gani. Pia pete hii unapokuwa nayo unakuwa na kidani kama hichi, kidani kama hichi ambacho kinaambatana pamoja na hicho na hiyo pete yako. Kwanza kabisa pete hii ni pete ambayo ina mambo makubwa sana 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 zaidi kwa wale waliokuwa wanasumbua kwa ajili ya mambo ya kipato na kadhalika. Pete sasa hii ni pete ambayo unaweza kumuita kiumbe wa aina yoyote na ukafanya naye kazi, kwa sababu pete hii ina umiliki wa viumbe aina mbalimbali ambao utakuwa unawahitaji wewe, kwa sababu ya alama ambayo iko katika pete hii. Ni alama kuu, ni alama ya kiumbe mkuu ambaye kiumbe huyo ni kiumbe mtawala wa chini, sababu katika utawala kuna mtawala wa juu na kuna mtawala wa chini. Kuna mtawala wa juu na mtawala wa chini. Unaponunua pete hii basi unapewa na kidani chake. Unaponunua pete hii unapewa na kidani chake. Kidani chake namna hii ambacho na chenyewe kiko namna hii. Pia utapewa na dawa yake. Unanunua vyote viwili namna hii, pete, kidani pamoja na dawa yake na kitabu. Ina maana ni vitu vinne. Wewe cha tano cha kuongezea ni picha yako. Hii pete ina mambo makuu mawili au matatu. Kwanza, pete hii ni kinga. Pia pete hii ni muhuri mkubwa ambao ni muhuri wa viumbe wa chini, na pia ndani ya pete hii kuna alama za wau. Kuna alama za wau ambazo ziko tatu. Ndani ya pete hii kuna alama ya wau ambazo ziko tatu ukizitazama vizuri. Na pia vile vile katika pete hii kuna ufunguo. Kuna ufunguo. Ufunguo huu ni ufunguo ambao unafungua majambos. Unafungua majambos. Asante sana. Na pia vile vile kuna katika hichi kidani na chenyewe kina ufunguo, kina pentagram. Maana ya pentagram ni umiliki au utawala wa ulimwengu. Utawala wa ulimwengu. Inshallah taala, na mimi kwa sababu nimeipata pete hii nitakuja kuwapa ushuhuda au ushahidi wake kwamba pete hii imenifanyia kitu gani. Asante sana. Ni mwaka huu huu tu, si mbali sana, nitawaambia pete hii imenifanyia kitu gani hivi karibuni. Ila tu mniombee dua inshallah taala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala, nalolihitaji likaweze kuwezekana fi idhnillah inshallah taala. Pete hii inatumika namna gani? Pete hii kwanza inatumika Kwa kuivaa pete hii. Utakapokuwa na pete hii, utakapokuwa umeivaa, ina maana unawasiliana na sehemu tatu. Utakuwa umewasiliana na sehemu tatu, ambayo sehemu ya kwanza ni njia panda, sehemu ya pili ni baharini, na sehemu ya tatu ni makaburini. Kwa sababu hivi vitu ni sehemu zote ambazo zinafungua milango ya roho wa chini. Nikisema roho wa chini, kwa wataalamu mnanipata vizuri. Milango hii ina sehemu hizi zinafungua milango ya chini, milango ya chini. Na pia vile vile unapotaka kuitumia pete hii ni lazima upate picha ya kwako wewe mwenyewe mmiliki, unataka kumiliki pete hii. Alafu kidole hichi cha mkono wa kushoto utakibwenga kidogo nka. Ukishakibwenga kidogo, na maana ukakitoboa damu yake, tia katika alama hii, tia katika alama hii. Halafu pia katika kidani chako hichi, katika kidani chako hichi basi utapaka na hapa hivi. Ina maana kidani pamoja na pete vitakwenda, kidani pamoja na picha vinakwenda njia panda. Utachukua picha kama hivi, utachukua picha kama hivi, umeshachimba shimo pale njia panda, umeshachimba shimo pale njia panda. Hii ni picha yako. Utachukua kidani utakiweka namna hii, kitaelekea juu, huku ndio kuwe juu. Alafu kisha utachukua dawa yake ambayo umepewa, ule unga wake utatia hapa, alafu utafukia, kisha utawasha udi pale njia panda. Ukishawasha ule udi utasema, enyi wamiliki wa njia panda, enyi wamiliki wa baharini, enyi wamiliki wa chini wa makaburini, ninawahitaji, ninawaita kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ninaomba nguvu, ninaomba msaada, ninaomba mawasiliano ya mimi na nyinyi. Nitakapokuwa ninawahitaji muda wowote mnafika kwa uwezo na kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi utafanya hivyo. Ukishamaliza hapo utawasha ule udi, kisha utaondoka zako nyumbani. Basi hapa umeshamaliza. Ina maana ukishamaliza kuweka namna hii na ukafukia, ukawasha udi wako ukaondoka, tayari unakuwa umeshafanya mawasiliano ya wewe na njia panda, ya wewe na makaburi. Kwa sababu makaburi yanatumika kwa mara mbili au tatu. Manake wengi watajiuliza kwamba kwa sababu gani inakuwa na nguvu pia tena za makaburi. Makaburi yana mambo mengi. Makaburi yana ufunguo. Makaburi yanafungua mlango wa kuzimu. Makaburi yanafungua mlango wa roho. Makaburi pia yanafungua mlango wa kipato. Makaburi yanafunga mtu. Makaburi yanatumika mara nyingi, yanaloga na pia yanafungua. Asante sana. Pia katika hivi vidani niwaeleweshe vizuri. Katika hivi vidani kuna vidani vikubwa na kuna vidani vidogo. Hichi kidani ni kikubwa ambacho chenyewe kinauzwa peke yake, kina kazi yake ambayo hiki haswa kinanunuliwa kwa wale wanaofanya kazi za tiba. Kwa wale wanaofanya kazi za tiba. Hiki bado hakijakamilika alama zake, nitakuja kuwaeleweshea na kinafanya kazi gani inshallah taala. Kwa hiyo kile cha kidani ndicho hiki hapa. Asante sana, wabeja sana. Ukishatoka pale njia panda tayari, ina maana una uwezo wa kuwasiliana na kiumbe wako, ambapo utasoma vizuri kitabu chake. Kiumbe wake anaitwa Nuru Subhi. Nuru Subhi, huyu ni kiumbe ambaye ni anaitwa Nuru Subhi, ambaye ni mmiliki wa chini, ambaye unaweza ukafanya naye kazi ya aina yoyote ile. Pete hii ina nguvu kuliko pete zote. Pete hii imechinjiwa kuku mwekundu. Pete hii imechinjiwa mbuzi mweusi na ikafanyiwa tambiko na ikasomewa 7 o'clock, yani siku 7 zikiwa zinasomewa. Hizi ziko nyingi, lakini kwa ofa nitakayoitoa ina maana Zikiisha hizi, pete hii inauzwa shilingi milioni 1, lakini kwa sasa hivi wewe mhitaji utaipata kwa gharama ya shilingi 350,000 mpaka itakapofikia tarehe 1 mwezi wa 8, ofa itakuwa imekwisha. Tarehe 1 mwezi wa 8 2020 ofa itakuwa imekwisha. Kiumbe huyu au pete hii ambayo ina maajabu na nguvu za hatari, pete hii ina uwezo mkubwa wa kuweza kushawishi mtu kimahaba. Pete hii ina uwezo wa kukuvutia wateja. Pete hii una uwezo wa kuduplicate force kwa kutumia kuku mweusi. Pete hii ina uwezo wa kuweza kukuvutia njozi. Pete hii ina uwezo wa kukupa ushindi katika jambo lako unalolihitaji. Uwe katika masuala ya kutaka cheo inawezekana, kutafuta kazi inawezekana, kupata wateja wengi inawezekana, kuvuta furus dinar inawezekana. Ni namna gani utafanya? Ina kitabu chake. Kitabu hicho ni kitabu ambacho kina maelezo mazuri kabisa ya kuweza kukushibisha na kukutosheleza kuhusu pete hizi na pamoja na kidani chake. Nafanya ofa hii namna kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu ambao pagawa na ya matoma, yani mpaka aone kwa mwenzie. Kwa hiyo tunafanya ofa hii ili mtu aweze kuona. Na pia katika pete hii una uwezo wa kumdhihirisha kiumbe wa aina yoyote. Kumdhihirisha kiumbe wa aina yoyote, unaweza ukamdhihirisha kiumbe wa aina yoyote ni kutokana na alama hii. Alama hii ina komandi kiumbe wa aina yoyote. Kiumbe wa aina yoyote unaweza kumkomandi kwa kutumia alama hii. Asante sana. Alama hii ni kubwa sana na ina nguvu sana na inaita spirit wa aina yoyote yule wa chini. Ndiyo maana imesomewa kiapo cha kuwaapisha maiblisi na mashaitani ili waweze kukutii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kiapo chake ambacho anasomewa huyu, anasomewa mara 3000. Ina maana kila siku ina idadi yake mpaka uweze kuzitimiza ndipo uweze kukichinjia. Inasema bada'atu bismi ta'ati alqawiyya ala jami' ala alwahi alghasiya aljamhuniyati wa zajartu bikum bihadha sahami nar ala kulli marid wa shaytani jabbar bihaqi shahmas shahmas yakhsi yakhsi shasa muras shasa muras inziru bisahami nari ala kulli marid wa shaytan bishahayur bishahayur bashar bashar shash shash sha'r sha'r shaysha shaysha mashiyashi mashiyashi bishaurashi bishaurashi shayban shayban hayban hayban marhuba marhuba bahaba bahaba ya habiyura ya habiyura inziru wa atuni ma'ana talibukum dhalila ta'a muti'an muti'an hayya hayya biquwwatin yashin yash haishin haishin haushin haushin bahushin bahushin yahushin yahush maharadish maharadish mabuyush mabuyush aithura aithura hayya hayya bihaqi haruma alharuma bayahuma bayahuma malahuma malahuma alajal alajal alwaha alwaha asala sa'at hayya hayya wa kulla man asani wa ta'akhara akhrakhtuhu binnar shakh shakh shabarush shakh shakh shabarush shakh shakh shabarush shakh shakh shabarush. Pale unakuwa unamkomandi yule kiumbe ambaye utakayemuita kwa kiapo kikubwa ambacho unamwapisha kwamba ni lazima aje, ni lazima akutii, ni lazima afanye wewe unavyotaka kwa kumwapia kwamba la asipofanya utamchoma kwa moto wa shabarushi. Barushi. Lakini yeye huyu anaitwa Nuru Subhi. Nuru Subhi, yeye anaitwa Nuru Subhi. Nuru Subhi. Pete hizi zina mambo marefu sana, nitazidi kuisherehesha vizuri pete hii ili muweze kupata kujua nguvu zake. Na baada ya kuchinjiwa hii pete kuna mahali inaenda kulazwa siku 7, itakwenda baharini siku 7.
Itakwenda kaburini siku 7, ikitoka huko kitu kimekamilika. Sasa una uwezo wa kuitia katika pentagram, unaitia katika sako, halafu unasema sasa unachokihitaji. Enyi majini wa jini, mimi ninawaamuru, au wewe jini fulani, ninakuamuru kwa nguvu za pete hii ufanye ninachokihitaji, la sivyo nitakuchoma katika moto mkali na uumizao. Asante sana kwa ofa, nawapa kwa 350,000, lakini ofa ikiisha tarehe 2 mwezi wa 8, kuanzia tarehe 2 mwezi wa 8, pete hii itauzwa shilingi milioni 1. Ina maana ni pete, kidani na dawa yake. Asante sana. Wewe umekuja eh? Allahu Akbar. Asante sana. Huyu bwana ndiye mmiliki wa hizi pete. Hizi pete, ule unga ambao unapewa, ule unga ambao utapewa, unga ule ni wa huyu mama huyu. Huyu anaitwa Black Cat. Black Cat. Huyu Black Cat yeye ana mambo mengi. Naona kajileta hapa kwa sababu namsimulia hapa, kaona aje afanye majambo na yeye aweze kuangalia angalia maneno hapa. We njoo hapa wakuone wakina Ngaru. Pete hii ina viumbe wa aina mbili. Unaweza ukaona katika nini, katika labda uko ndani ya nyumba, unaongea majambo yako, au umezima taa ukaona paka mweusi. Nadhani katika kitabu nimewasherehesha vizuri kwamba usije ukapiga paka mweusi unapomuona mahali popote pale, anaweza akawa ndiyo yule pete wako anatembea tembea au anakula. Muona bwana. Kwa hiyo huyu kiumbe ambaye yeye anamiliki huyu mmiliki wa hii pete, ina maana yeye ana kazi mbili. Yeye ana kazi mbili, ina maana yeye anajibadilisha kuwa paka mweusi na pia anajibadilisha kuwa mbuzi beberu mwenye mapembe makubwa kabisa. Kwa hiyo unapokuwa ukihudhurisha yule kiumbe wako, unaweza ukashangaa anajitokeza paka mweusi, aidha anajitokeza mbuzi mwenye mapembe makubwa kabisa. Kwa hiyo inshallah taala huyu hizi ndizo habari za hii pete yako. Pamoja sana. Hizi pete zina maarifa mengi ambapo unaweza ukazitumia pete hii kwa ajili ya mvuto katika biashara zako, na pia unaweza ukaitumia katika masuala ya makali makali yale ya mambo ya kupitua pitua. Ukisema hivyo Shemauni unanipata vizuri, asante sana. Na pia vile vile pete hii inatumika katika mambo ya kuvuta. Kuvuta inatumika pete hii pia vile vile. Na lakini unapokumbuka kwamba ukiagiza pete unapewa na kidani chake pamoja na dawa yake, ila onyo yake ni kwamba usije ukapiga paka mweusi mahali popote ambapo unaweza ukamuona, au mbuzi, mbuzi mwenye mapembe marefu, ule ndiyo mwiko wako huo, ndio mwiko wako wewe. Tulia basi. Kwa hiyo inshallah taala, na mapitio ya hizi pete ni marefu sana ambayo utayakuta ndani ya kitabu chake, na hakika utapenda, hakika utapenda mapitio ya hii pete yako. Asante sana. Leo nimevaa nyeusi na paka ni mweusi na mbuzi atakuwa ni mweusi pia vile vile. Asante sana. Kwa hiyo hizi vitu msizione namna hii, lakini ni vitu ambazo ni zina nguvu ya hatari sana. Mwiko wa hii pete ni kwamba usifanye nayo mambo ya upendo, usifanye nayo mambo ya upendo, hapo utakuwa umeharibu kila kitu.
Usifanye nayo mambo ya upendo, hapo utakuwa umeharibu kila kitu. Lakini inshallah taala, pia vile vile hii pete haihitaji ugomvi. Mfano unapofanya labda magomvi na mtu, inaweza kukuletea tabu au dhahma kidogo. Asante sana. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kufanikiwa katika majambo yetu. Hichi kitu unaona kinavong'ala ni kitu ambacho hakika kina nguvu za hatari sana. Na pia kuna ofa ambayo ipo. Ofa hiyo ni ofa ya vitabu ambayo nitawapeni vitabu gani na kitabu gani kiko katika ofa kwa sasa hivi mpaka hiyo tarehe ya 20, tarehe 1 mwezi wa 8, tarehe 1 mwezi wa 8 ofa yetu itakuwa imekwisha. Asante sana. Mwenyezi Mungu atufanyie tafifu na tufunguke katika majambo yetu mbalimbali tunayoyahitaji. Hichi kitu usikikose, ukiwahi inshallah, kuanzia leo, kuanzia sasa hivi, na tutakwenda na hii ofa kwa muda wa wiki 2, halafu ofa itakapokwisha nitawaeleza
Kwa kwenye sufuria pale,
ni nini cha kufanya zaidi na zaidi.
kwenye
Lakini pete hii gharama yake ni milioni 1 pamoja na kidani chake na unga wake. Unga wake ni wa nini? Takuja kujua tu ambao mko kwenye kagurupu kangu na wakahadithia maneno gani. Alafu inshallah taala, nadhani kitu kikubwa, wewe acha kelele bwana. Nyau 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 nini? Nenda kwa mama yako. Nenda kwa Shemauni. Kamtembelee. Maona? Kwa hiyo inshallah ndugu zangu, hii ndiyo pete yetu ambayo pete hii ina nguvu za kuweza kuagiza na kutuma. Pia pete hii unaweza ukatia katika pentagram, hiyo pentagram, na ukaiamsha pete yako na ikafanya maajabu papo hapo. Msione nimekaa kimya muda mrefu, nilikuwa nikiandaa vitu kama hivi. Kitu kama hii nimeandaa vizuri kabisa, imechinjiwa na mambo mengine. Nadhani kwa wale ambao mtawahi kuichukua kwa ofa mtatoa majibu hapa hapa. Asante sana, na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, Mwenyezi Mungu awafungulie kila mahali palipofungwa, Mwenyezi Mungu awajalie mambo mazuri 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 kabisa, na mjaliwe kufanikiwa kupitia pete hizi na kwa kadari zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila jambo unalolifanya basi mtegemee Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anafungua na ana uwezo wa kukufanyia wepesi kwa kila mahali ambapo ni pazito.
sufuria pale,
Lakini kitu cha kukumbuka ni kwamba unapoanza kutumia pete hii, lazima kitu cha mwanzo kabisa cha kufanya, unatakiwa uchukue picha yako upeleke mahali ambapo pameelekeza katika kitabu utakapokisoma vizuri, maelekezo zaidi yako humo.
Sababu.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Soda Yangeni, very good, nice nice.